Siku ya leo natamani niwaambie, mwimbaji jitafute. Mwimbaji mtafute Mungu mpaka uone hatima ya maisha yako. Katika kitabu natamani tujifunze leo uone kuwa waimbaji ni wakavyumbani. Waimbaji ni wakavyumbani. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 9 mstari wa 33 maandiko yanasema hivi: tena hao ndio waimbaji wakuu wa mbali za baba zao katika Walawi, ambao walikaa vyumbani. Waimbaji walikaa vyumbani, kisha walikuwa hawana kazi nyingine. Waimbaji walikaa vyumbani, kisha walikuwa hawana kazi nyingine, kwa kuwa walitumika katika kazi yao mchana na usiku. Mwimbaji ni mkaa vyumbani. Mwimbaji alifaa akae chumbani, aombe, aimbe, amlilie Mungu, amtafute Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa uelewe kwamba wewe ni mtu wa hali ya juu sana. Wewe ni mtu ambaye unatakiwa ukae madhabahuni. Ndio maana unaweza ukakuta kuna waimbaji wanatapatapa, maisha yamekuwa magumu. Ni kwa sababu gani? Hawajakaa kwenye njia, hawajakaa kwenye mfumo. Ukikaa kwenye mfumo sawasawa, mambo yanaanza kuja. Wewe unatakiwa kukaa madhabahuni, wewe unatakiwa kukaa vyumbani, unajifungia, unautafuta uso wa Bwana. Ndio maana huu mstari anasema walikuwa hawana kazi nyingine, walikuwa hawana kitu kingine cha kufanya, walikaa vyumbani wakiwa wanaomba Mungu, wanamwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Twende.
Haleluya, haleluya. Lakini pia watu hawa walikuwa wanajitakasa, wanakuwa safi, walikuwa safi mioyo yao. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili katika ule mstari wa 5 kuanzia 10 mpaka 14, makuhani walijitakasa, waimbaji walijitakasa. Walipokuwa wakiimba huko wakitukuza ukuu wa Mungu, nyumba ikajawa na wingu, nyumba ikajaa na wingu. Makuhani hawakuweza hata kusimama ili kufanya huduma yao. Walisimama, hawakuweza kuelewa ratiba gani iendelee. Utaona kabisa mazingira haya, kwa nini watu wote walisimama na kazi ya Mungu ikainuliwa pale. Makuhani walikuwa na ratiba za kuendesha liturujia, lakini ghafla liturujia ikakata. Kwa nini ilikata lile liturujia ilikata? Kwa nini lilikata pale? Unagundua kwanza kabisa makuhani walijitakasa. Kwa hiyo kama makuhani hawajajitakasa na mwimbaji umejitakasa, unaweza ukajishangaa, unaona uwepo wa Mungu unakuja na mchungaji anakustopisha, anatengeneza ratiba zake kwa sababu anaangalia dakika zinaenda namna gani. Lakini kama mchungaji kuhani wa madhabahu amejitakasa, wote mtakaa katika wingu, mtaanza kutafuta Mungu anasema nini juu ya wakati huo. Kwa hiyo unakuta kama mchungaji hajajitakasa, ni wakati mgumu sana wa kanisa. Kanisa haliwezi kusonga mbele kwa sababu hawezi kuelewa kwamba hii ni saa ya kutafuta uso wa Bwana. Hii saa Mungu anataka kusema na sisi. Kwa hiyo unatakiwa uelewe, mtu wa Mungu, unatakiwa utambue, jitakase, jitengeneze sawasawa. Baada ya makuhani kujitakasa, waimbaji wakajitakasa. Walipoanza kuita uso wa Bwana, wakaimba, wakaimba, uso wa Mungu kashuka, wingu likashuka, ghafla ibada ikapoteana pale. Hakuna kitu kingine kilichoweza kufanyika, hakuna ratiba nyingine iliyoweza kutendeka. Uwezo wa kifalme ulishuka mahali pale na watu wakaponywa, wakamuona Bwana. Haleluya, haleluya.